Leo mambo kinzudi kinzudi, ehe.
Kinzudi.
Kinzudi unakujua?
Kinzudi hii naijua mimi.
Hii ya huko Goba.
Wow.
Sasa bwana, huko kilichotokea, huyu mama kiukweli majirani zake wameshindwa kumuelewa kitendo ambacho amekifanya. Hata mimi binafsi sijamuelewa. Huyu mama nyumba ya jirani kumefiwa. Kumetokea msiba nyumba ya jirani.
Ndio.
Hiyo nyumba ya jirani baada ya kufiwa, kuna kijana wanasema alienda beach kuogelea huko. Kwa alipoenda beach kuogelea na wenzie akachukuliwa na maji. Yaani walienda kwanza maji yalikuwa yamekupwa, sijui maji kupwa ndo kuondoka
Akazama huko.
Najuaga ninavyokuaga.
eh? Kuna kwa
Maji kupo ndio
Watu yanakuwa mbali sana.
kutupu. Ehe, kwa watu wanaenda mpaka kule
yanakuwa mbali.
Wanakwenda mpaka kule.
wanasogea. Sasa ile maji wakati anarudi kama mzaa tu. Maji yanarudi yanajaa yanajaa, akaona kama vile atayaweza.
Ah.
Kwa hiyo inavyosemekana yule kijana maji yale akayashindwa, akapoteza maisha.
Ndio. Yakajaa, kajikuta yupo katikati.
Yakajaa, yuko katikati, maji yameshakuwa mengi.
Da.
Sasa alipofariki ndo watu anaenda anasafirishwa kuzikwa Tanga kwao Korogwe, huyo kijana. Sasa huyu mama nyumba ya jirani ana mtoto mdogo, ana mwaka na unajua kuna wale watoto ambao wanalia, yani watoto fulani hivi ambao yeye awe na mama yake tu. Yani unajua vitoto vilizi vilizi eh.
Ah, najua.
Sasa huyo mama watu wanaondoka waenda kwenye msiba kuzika Tanga, na yeye mwenyewe kaondoka kafunga mlango wake akamwacha yule mtoto wa mwaka mmoja na miezi chumbani, akamfungia chumbani, akapanda gari la msiba huyo akaondoka kwenda kuzika.
Chumbani. Kwamba mtoto mimi nakuacha utajilea mwenyewe.
Mimi nafikiri sio alikuwa anawaza nini.
Maji Mungu.
Mtoto mdogo. Sasa watu wanataka nani asubuhi hiyo wanataka kuondoka kwenda kwenye shughuli zao, wanasikia mtoto analia. Lakini yule mtoto amemsikia analia sana muda mrefu. Kumbe yule mtoto kafungiwa chumbani na mamake. Mtoto analia, analia. Yule jirani akaona hapana. Ikabidi kwanza aite watu, jamani huko kuna mtoto analia. Alipoona mtoto anazidi kulia, mlango umefungwa haelewi, ikabidi bwana avunje mlango. Ndo anavunja mlango aenda kumtoa mtoto kule. Mtoto kashalia, mtoto yuko hoi, mtoto ana njaa. Mtoto analia mpaka nikasema huyu mama kwani kaogopa jirani au yani mimi sijamuelewa.
Kina kuzika wapi?
Tanga akamfungia mwana. Na hivi mpaka sasa hivi tunavyozungumza hajarudi.
Korogwe. Kaenda kuzika kweli?
Kaondoka na gari ya msiba.
Sasa huyu mama anaishi peke yake?
Ndio yeye na mwanae humo ndani na mtoto wake mwingine mkubwa mkubwa lakini sio ambaye naye alichukuliwa, maana mama anaonekana sio mlezi.
Mtoto huyo? Ah, huyo mtoto haishi naye pale. Huyo mkubwa.
We mkubwa yani kama kachukuliwa kwenda kulelewa huko pembeni.
Na aliondoka lini?
Msiba juzi. Yaani tangu ameondoka leo hii siku ya tatu. Shuga Kidawa hajarudi na hana wasiwasi sijui kwa alipo. Mimi sijui kasahau.
Mtoto ana mwaka?
Na miezi. Yeye mwenyewe ndo anajua vizuri umri wa mwanae. Sasa yuko mama hapa ambaye nimekutana naye kwenye eneo la tukio ambaye anasimulia jinsi ilivyokuwa kuhusiana na huyo mama kumwacha mwanae.
Naitwa Grace Kennedy Mtema, ni katibu msaidizi wa mjumbe katika eneo letu hili shina namba 3. Mtoto huyu ametelekezwa kuanzia juzi usiku, juzi ambayo ni Jumapili, Jumatatu kuamkia Jumanne. Kwa hiyo toka mama amemlaza mtoto kitandani mpaka jana majira ya saa 10 jioni mama alikuwa haonekani. Mpangaji akawa anasikia mtoto analia ndani muda mrefu, akidhani mama yuko ndani. Baadaye akawa anataka kutoka kwenda kwenye kazi zake, akaamua avunje mlango aweze kumsaidia huyu mtoto. Baada ya kuvunja mlango akamchukua mtoto akamleta huku maeneo ya kwetu, ambapo huyu mama anapenda kuja kukaa maeneo haya, akijua mama atamkuta hapa. Alipofika hapa akakuta ni mama hayupo, akatuachia mtoto hapa kwa mama mmoja anaitwa Mama Chilambo Christina Rafaeli alimaarufu. Baada ya hapo akanifuata wifi yake akiwa anamtafuta mama Epi ambaye ni mama mwenye mtoto. Kudodosa dodosa tukasikia amepanda gari la msiba kuelekea Tanga Korogwe, huku tayari kashatelekeza mtoto. Kwa hiyo tokea hiyo jana hiyo mpaka sasa hivi tunavyoongea, mtoto huyu amesaidiwa na dada mmoja anaitwa Suzi, mama ndiye anayemsaidia huyu mtoto.
Mpaka majirani wanasema wamechoka na tabia ya huyo mama, maana amekuwa ndio tabia yake. Mtoto saa nyingine kumbe anampa pombe ili alale, nasikia anampa chupa nzima ya bia.
Ah.
Mtoto anakunywa yote.
Yeah.
Je, sisikiliza majirani. Anapewa mpaka pombe kali, anapewa mpaka gongo mtoto.
Ah, bwana Gea staki bwana.
Sikiliza.
Hutaki wewe, majirani anasema usina.
Wananzengo.
Jamani, huyu mama tumemchoka mtaani kwetu, amezidi. Huyu mama hana nidhamu na huyu mtoto, kila siku anamwaga mwaga tu kila sehemu.
Akitoka hapa akienda sehemu akuta kuna watu wamekaa, anamwagia mtu, mtoto anakimbia. Analala mpaka asubuhi huko anakoenda, hatuja anaenda kulala wapi. Hivi juzi tu majuzi alimweka mtoto barabarani ili agongwe na nani, na pikipiki, mtoto afe. Kwa hiyo hatima huyu mama anataka mtoto afe afanye starehe zake. Tunaomba mtusaidie, tumechoka. Tumechoka, tumechoka kabisa. Tunaomba, inatuma sisi kama wazazi. Mtoto kama huyu mtoto wa mwaka mmoja anapewa bia, mtoto wa mwaka mmoja anakunywa bia chupa nzima ya anakunywa wanzuki, anakunywa mnazi, anapewa mpaka gongo. Jamani, mtusaidie. Tumechoka sisi majirani.
Upo.
Na hawa majirani wanaona kipindi anapewa hivyo vinywaji vilevi.
Wanaona mtoto anapewa pombe, mtoto anapewa nini? Gongo kama hivyo mtoto anapewa. Na kuna mama mwingine anasema kuna siku alishawahi kumwachia mtoto. Yaani wewe mtoto si mdogo, ana mwaka mmoja na akakutana na mtoto ana miaka 12.
Mm. Mm.
Akamwambia nishikie mwanangu nakuja. Kamkabidhi mtoto. Yaani mtoto kampa mtoto mwenzie.
Mm.
Ikabidi mama amchukue yeye yule mtoto kuna nini?
Kwa jina naitwa Victoria Galusi. Huyu mama kuna siku moja mwanangu siku ya Jumamosi alikuwa anaenda shule. Nilimtuma Tigo Pesa mwanangu akatoe hela. Baada ya kumtuma Tigo Pesa wakafuatana nao. Kufika kwangu mtoto wa miaka 12 akamwambia naomba unishikie mtoto, kuna sehemu naenda kudai nini? Hela. Baada ya yule mtoto kumchukua mtoto, mimi nikamwambia wewe hauendi shule. Akasema mimi sasa nitaendaje shule nimeachiwa mtoto. Yule mtoto ikabidi mimi nikae nao. Nimekaa nao kuanzia saa 1 mpaka saa 3 ya usiku. Yule mama hajarudi. Mimi nikachukua uamuzi niende moja kwa moja mpaka kwa mjumbe wa shina. Nikaenda nao mpaka kwa mjumbe. Mjumbe nikamsimulia jinsi ilivyokuwa na yule mtoto. Akaitwa babake mdogo alikuwa karibu. Bahati nzuri shangazi yake siku hiyo alikuja akaitwa. Ikabidi yule mtoto akabidhiwe mbele ya nani? Ya shangazi yake aondoke nao. Kwa hiyo yule mama tabia zake za kumwacha mtoto sio mwanzo, sio kwa watu, sio kwa wakubwa mpaka kwa watoto wanamwachia mtoto wote. Yeye anachukua safari anaondoka. Kwa hiyo yule mama ni muuaji jamani. Tunaomba mumsaidie mtoto, mumpeleke sehemu akalelewe.
Umeona eh? Mpaka na majirani wenyewe, majirani wengine kina mama wengine wakasema jamani sisi tumechoka. Huyu mama tumemchoka kabisa. Na huyu mtoto kama ulivyomsikia mama ushauri aliotoa hapo.
Tumemchoka wote, tumezaa. Mtoto na mtoto.
Mtoto anapewa pombe kali hivi kweli jamani?
Anapewa bia, eti ndio maana anapewa Tumechoka.
Kwa kina mama, kweli jamani? Tumechoka. Tumechoka.
Mtoto ana madonda, mtoto apeleke hospitali, mtoto apewe chakula. Yeye sasa ni mapombe tu ya kienyeji, tumeshamchoka, aondoke.
Kwa kweli aondoke. Na mtoto unajua unapoenda kwenye jambo kama hilo ukishafika mtaani watu wanataka wewe uliofika ndio uondoke na mtoto sasa.
Wewe ndo kana mtoto.
Wewe uloenda kufuata mambo mengine unakabidhiwa jukumu jingine kwamba mtoto inabidi ufanye nini? Uondoke naye wewe, maana wameshamuona kwamba yule mama hawezi kulea.
Mm.
Lakini kwa kupitia mwanaharakati wa eneo lile anaitwa Mwanamkuu, ilibidi mtoto achukuliwe kwanza apelekwe kwenye, tuongozane naye kwanza kwenye ofisi ya serikali, baada ya pale polisi, dawati la jinsia, akaitwa afisa ustawi wa jamii, akafika pale akaelezewa jinsi mazingira ya yule mtoto anavyoishi na mama yake, na mtoto analia kweli kweli. Unajua watoto wanaolia, yani mtoto analia haswa. Lakini ikabidi afisa wa ustawi wa jamii amchukue kwa ajili ya kwenda kumpeleka kwenye kituo cha kulelea watoto yatima.
Sawa.
Ehe.
Maana unajua wakati naisikiza histori nguvu zote sina. Na nilichokuwa nawaza mwisho utaniambiaje? Yaani hicho ndo nilichokuwa nakiwaza hapa.
Kwa hiyo
Mm.
Mwisho utaniambiaje?
unasubiri jibu.
Yaani hilo tu. Unajua pia maafisa ustawi pengine wanaweza wakamuita mama wakamkanya. Si unajua wana kawaida
Alafu akampa tena mwanae. Yaani huyo asimpe.
Mm.
zile. Ehe.
Yaani sidhani kwa taarifa ambazo amezipata pale kutoka kwa wanakijiji na jinsi yale mazingira ya mtoto alomkuta nayo, sidhani kama maafisa ustawi anaweza akampa tena huyu mama mtoto.
Wanakaa yani aisee.
Sidhani, sijui.
Kwa haraka haraka tutasema mama ana shida tu ya akili.
Umeona eh?
Ah. Kuna maana hapo sawa.
Baba
Baba mtoto hata hajulikani.
Mm. Kuna tatizo.
Kwa sababu siku zote wanamuona mama yuko yeye na mwanae tu.
mtoto anapewa gongo.
Pale tulienda kituo cha polisi Goba kwa ajili ya kufungua kesi na kukabidhi mtoto afisa ustawi. Kwa hiyo sasa hivi tunavyozungumza hapa tayari mtoto yuko kwenye kituo cha kulelea watoto yatima tangu ile jana usiku.
Na ana mama yake mzazi.
Ana mama yake mzazi, mama hajarudi, kaenda kuzika. Kamfungia ndani mtoto, kama mtu mzima kwamba akiamka atafungua mlango atoke, sijui kawazani, wakati hata mtoto kutembea bado vizuri.